Toka Mazembe kwenda Genk, vitu nilivyokutana navyo ni tofauti, kwa sababu kwanza Mazembe kabla ya mchezo mkubwa wowote, kwamba labda ni ligi ya nyumbani mnacheza na vilabu ambavyo ni pinzani kama labda Vita au Lupopo, au mnacheza mashindano yale ya kimataifa ya Champions League, ilikuwa mnakaa kambini si chini ya siku 5, mnakuwa mko kambini mnajiandaa na mchezo. Lakini Genk haijalishi unacheza na timu gani, kama mnacheza nyumbani mpaka saa 10 mnatoka nyumbani mnaenda kwenye mechi, kwamba unatoka kwako unawasha gari unaenda kukutana na wenzako sehemu labda hoteli kwa ajili ya chakula na hivyo meeting za kawaida kabla ya kwenda uwanjani kwenye mechi. Au kama mnacheza away ni siku moja kabla ya mchezo, kwamba tunacheza kesho, basi leo tunasafiri kwenda sehemu ambako tunacheza. Kubwa nafikiri kwa sababu Ulaya ni hakuna sehemu ambazo zinachukua zaidi ya masaa 5 kusafiri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo kilikuwa kinasumbua, kwa sababu nilishazoea kwamba tunakaa kambini, uko kambini na wenzako muda mwingi, lakini hivi inabidi ujilinde na uwe professional. Na nikasema kwamba nilikuwa najitabiria kwamba mimi ni professional kabla sijakuwa professional. Kwa hiyo ni nafasi yangu mimi kuonesha sasa professional ukoje na niweze kujilinda. Kwa hiyo ikawa nimejitahidi kubadilika kwa ndani ya muda mfupi ili niweze kuwa professional na nisiweze kushindwa, kwa sababu kitu ambacho sikipendi mimi ni kufeli. Kwa hiyo nilijitahidi ili nisiweze kufeli katika kule Genk, kwa sababu nikifeli Genk maana yake kwamba nitakuwa nimefeli ndoto zangu. Ndoto zangu ni kucheza katika vilabu vikubwa katika ligi kubwa. Kwa hiyo Genk ni kama njia ambayo inaweza ikanifikisha huko. Kwa hiyo nikawa nimejitahidi kujibalance na kujilinda ili niweze kuendana na soka la kule, niweze kuwa professional kama jinsi ambavyo inatakiwa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, ndani ya muda mfupi nikawa tayari nimeshaanza kufanya vizuri. Baada ya kufika nikawa nimeshaanza kufanya vizuri, na baadhi ya wachezaji pamoja na walimu wakawa wameanza kunitabiria mambo mazuri kwamba ukiendelea hivi nafikiri utaweza kuishangaza dunia, utakuwa mchezaji bora na nini na nini. Hakuna mtu yote ambaye ananitenga kwa kweli. Nafikiri wanachukulia kama kawaida kama nchi zingine za Afrika, kwa sababu ya mazingira na maisha ambavyo ninaishi. Nimekuwa ni mtu ambaye naheshimu kila mtu na ni rafiki wa kila mtu. Kwa hiyo ni vigumu kutengwa ikiwa una heshima kwa kila mtu. Kwa hiyo mimi nafikiri wananichukulia kama watu wengine ambao wanatoka Nigeria, wanatoka Ghana, na mimi wananijumuisha katika grupu hilo hilo kwamba haionekani Tanzania ni kitu kidogo. Inaonekana Tanzania ni nchi za kawaida tu kwa nchi za Afrika. Kwa hiyo napata heshima kama jinsi ambavyo inatakiwa. Belgium ni ligi katika ligi zile 7, nafikiri inaweza kuwa ya 6 au ya 7 katika ligi bora Ulaya. Kwa hiyo huwezi kumwacha mchezaji ambaye anacheza Uingereza, anacheza Spain, ukamchukua mchezaji ambaye anacheza Belgium, ni ngumu, au labda awe ameonyesha uwezo mkubwa na kwamba wengi wanaangalia thamani ya mchezaji. Kwa mfano labda kama mchezaji ameonyesha kiwango kikubwa katika ligi ya Belgium na tayari ameshakuwa kuna vilabu kubwa vinamhitaji, ni rahisi mchezaji huyo kujumuika katika timu ya taifa. Tofauti na kwamba wao wana wachezaji wengi ambao wako Uingereza. Kwa hiyo ni rahisi wao kuita wachezaji wa Uingereza, na kitu ambacho hata Tanzania kipo. Tukiwa na wachezaji wengi ambao wanacheza Ulaya, baadaye itakuja kuwa ngumu kumuita mchezaji ambaye anatoka Tanzania kwa sababu ni professionals tayari. Kwa hiyo Belgium ni amateur kwao na wana professional wako out. Ukianza kucompare Ulaya na Afrika, especially Tanzania, unanipa wakati mgumu kulijibu hilo swali, sababu ni rahisi wako Ulaya na hata wangekuwa na system ambayo Tanzania ni bora, lakini wao wako Ulaya, still agent watataka kuchukua wachezaji kutoka Belgium kuwapeleka Uingereza au wapi, kwa sababu wako Ulaya. Mimi nafikiri hakuna haja ya kuanza kucompare system zao za ligi na nini, kwa sababu tayari wako Ulaya. Hata Tanzania leo ingekuwa iko Ulaya, Belgium wako huko, ingekuwa Tanzania inapeleka wachezaji wengi katika ligi nyingine Ulaya, sababu wako karibu na pale na ni wazungu, hawahitaji mambo ya sijui vibali sijui nini na nini kufanya kazi sehemu fulani. Kwa hiyo urahisi huo kwamba wako Ulaya nafikiri ndio urahisi ambao unawafanya waweze kutoa wachezaji wengi kwenda kwenye nchi zingine kubwa zilizoendelea kisoka.
Labda umesema kwamba una ndoto ni kucheza zaidi ya pale ambapo upo sasa hivi. Mpaka sasa hivi kuna clubs zote au maagent wote ambao wameonyesha nia ya kukuondoa pale ulipo,
Klabu zipo ambazo zimeonyesha nia tayari.
wanasubiri nini sasa hivi? Wanasubiri nini? Mkataba uishe au?
Sidhani, nafikiri si wanachosubiri labda ni kipindi cha usajili au
Labda unaweza ukatupa hint kidogo, mwelekeo wako ni wapi sasa, ni nchi gani?
Makubaliano. Hapana, siwezi kukupa hint kwa sasa hivi kwa sababu mwelekeo wangu ni wangu. Baadaye itakapokuja kuwa iko wazi utafahamu.